Imepita baada ya gazeti jipya la Uwazi Mizengwe ya Uchaguzi kuingia mtaani na ndani yake kukiwa na zawadi ya shilingi 200,000 kwa atakayenunua gazeti hilo. Leo tena amepatikana mshindi mwingine aliyejinyakulia kitita hicho, Bwana Salim Kubo, mkazi wa Makuburi External jijini Dar es Salaam, na kukabidhiwa kwenye ofisi za gazeti hilo katika kampuni ya Global Publishers zilizopo maeneo ya Bamaga, Mwenge jijini Dar es Salaam.
Leo tunaye mshindi wa ni kama bahati nasibu au mchezo wa wasomaji wetu wa Uwazi Mizengwe, na leo tuna mgeni hapa ambaye labda atatueleza jina lake. Sijui unaitwa jina lako nani bwana?
Mimi naitwa Mr. Salim Kubo,
Mr. Salim, unaishi sehemu gani hapa jijini Dar es Salaam?
naishi External Makuburi.
Wewe ndiye uliyebahatika kupata hii zawadi ya shilingi 200,000 kwenye gazeti la Uwazi Mizengwe. We ni msomaji wa magazeti ya Global Publishers,
Ndio, ni msomaji mzuri sana, haswa Champion.
hasa Champion. Ili gazeti la Uwazi Mizengwe ulivyolinunua na kuliangalia, sijui unaweza kuwaeleza nini watazamaji wa Global TV?
Nimelipenda kutokana na mambo wanayoyachambua haswa kwenye upande wa siasa. Kwa hiyo nimelipenda na nimependa waandishi wake walivyoweza kuyachambua mambo ya siasa kwa undani zaidi.
Kutokana na zawadi ulioipata, labda ungependa kuwaeleza nini wengine ambao labda wanafikiri kinachotangazwa si kweli?
Mimi naweza nikaambia kwamba kinachotangazwa kwamba ni kweli na nawaasa waachane na mambo ya uvumi ambayo wanaosema kwamba si kweli, ni maandishi tu. Hapana, mimi mwenyewe leo nimejionea, nimenunua gazeti hili na nimesoma na nimepata bahati ya kushinda na nimekabidhiwa pesa yangu mkononi.
Napenda nikupongeze kwa ushindi huu, hongera sana,
Nashukuru, na mimi napenda liendelee gazeti la Uwazi.
na kuomba wewe mtazamaji endelea kununua gazeti la Uwazi Mizengwe, unaweza ukawa mshindi wa wiki ijayo. Asante sana.